Baada ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa African Football League uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba dhidi ya klabu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri na kuweza kutamatika kwa sare ya 2-2. Sasa swali, je, Simba wataweza kupata pesa za mama ama la? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini, Sanaa na Michezo kupitia Mpenja TV, hapa namzungumzia Gerson Msigwa, ameweza kusema maneno haya na yanukuu: leo hatutotoa pesa. Masharti ya mama Rais Samia Suluhu ni milioni 10 kwa kila goli iwapo Simba atashinda mechi. Simba hajashinda, hivyo hatutotoa pesa kwa leo. Tuna imani watajipanga, watashinda Misri. Milioni 10 kila goli iko pale pale. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Gerson Msigwa, akiweza kusema ya kwamba ahadi ya mama ni milioni 10 kwa kila goli, lakini pindi Simba ambapo atashinda, kwa maana kwamba kama Simba angeshinda 2-1 basi angepata milioni 20 yake, lakini 2-2 kwa maana kwamba hapo hajashinda, maana yake Mama Samia hawezi kutoa fedha. Hivyo klabu ya Simba inabidi ijipange upya pale nchini Misri kwenda kutafuta ushindi wa aina yoyote ile, lakini uwe ushindi ili waweze kupata kiasi cha fedha milioni 10 kwa kila goli, lakini pia waweze kuendelea katika mashindano. Na ili Simba endelee na mashindano ya African Football League, kinachotakiwa aende Misri akashinde ushindi wa aina yoyote ile, ama atoe sare ya 3-3, hamna hamna, watoe sare ya 2-2 wakapige penati. Mtazamaji wa Best TV, unaiona Simba kwenda kushinda pale Misri ama kwenda kutoa sare ama wanakwenda kupoteza? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwili Musa.